Msanii Elizabeth Michael au maarufu kama Lulu, ambaye hivi karibuni amekuwa na kampeni yake inaitwa Save My Valentine, ambayo inahusisha kuuza nguo zake na kuwagawia watu ambao wana mahitaji mbalimbali kwenye jamii, ameweza kufunguka kwamba stori ambazo zinaendelea mtandaoni kwamba yeye anapigwa na mume wake au tuseme mume wake mtarajiwa Bwana Majjizo, ambaye ameshakwisha kutoa mahali nyumbani kwao na huku ndoa ikiwa inanukia. Amesema stori hizo ni za uongo na zina lengo la kuiharibia misheni yake au kuharibia kampeni yake hiyo ya Save My Valentine. Lulu alikuwa akiongea hayo kwenye interview ambayo alifanya na EFM, na kwenye interview hiyo kitu ambacho kiliwavutia watu wengi au kiliweza kuwafanya watu wengi wavutiwe ni wakati anaongelea masuala hayo, ghafla aliweza kuingia Majjizo na wawili hao walionekana hawana tatizo lolote. Na hata hivyo watu walijiuliza maswali, inakuwaje kwamba Lulu hana pete yoyote kwenye kidole chake, na hizo taarifa ndo zikazidi kuweza kupata boost kwamba inawezekana hakuna maelewano kati ya wawili. Kwa hiyo baada ya Majjizo kuweza kutokea jana kwenye studio, basi mambo ambayo yalionekana pale si mengine bali ni ya watu ambao wanapendana sana. Kwa hiyo story hizo zikaonekana kama zimekosa nguvu sana, lakini kabla ya hapo story zilikuwa zinaenea kwamba msanii Lulu anapigwa sana au anapigwa na kijana huyo au tuseme mume wake mtarajiwa ambaye ni Majjizo, na kwamba ndoa yao hiyo imeingiwa na dosari kwamba inaweza isifungwe na vitu kama hivyo. Lakini Lulu mwenyewe ameweza kusema kwamba hizo ni rumors tu ambazo zina lengo la kuweza kumharibia mission yake hiyo ya Save My Valentine ambayo amepanga kuweza kuwasaidia watu wengine wenye mahitaji kwenye jamii. Kwa hiyo unaweza kusubscribe BONGO FASTA, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa pamoja na story mbalimbali za mastaa.